Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunasogea tena kwenu leo katika kipindi cha neno la unabii na uponyaji ambacho kinaletwa kwenu kila siku ya Jumamosi. Ni mimi ndugu yenu Nabii John Lwesya, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Leo Mungu ametupa neno la unabii kutoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura yake ya 38 mstari wa 6. Lakini leo tazungumzia sana kuhusiana na mashimo. Yako mashimo ambayo yamewekwa na shetani hapa duniani. Yako mashimo ya kichawi, yako mashimo ya adui. Bible inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 38 mstari wa 6 ya kwamba Yeremia alikamatwa na watesi wake na maadui na watu wabaya, wakamkamata Yeremia wakamtupa kwenye shimo. Bible inasema wakampeleka kwenye wanda ambao ilikuwa gereza wakati ule, wamechimba shimo wakamkamata wakamtupia ndani. Bible inasema ile shimo halikuwa na maji, ila hilo shimo lilikuwa limejaa tope. Wakamtumbukiza kwa kupitia kamba wakamwacha. Bible inasema akazama ndani ya matope, na nia yao ilikuwa ni kumuua Yeremia afe kabisa. Leo nimesimama mbele yako, wako watu wanaokuwazia mabaya ili ufe kabisa, wanakuchimbia mashimo mbalimbali, wamekuwekea mitego mbalimbali, wamekunuizia mabaya mbalimbali, lakini Mungu analo jambo la kulitenda, kwamba hayo mashimo hayatafua dafu kwenye maisha yako. Hayo mashimo lazima utoke. Bible inasema wakati Yeremia ametupwa kwenye hilo shimo, amezamishwa, Mungu akamwinulia mtu anaitwa Ebed-Meleki. Huyu akaenda kwa mfalme, maana alikuwa na cheo kikubwa kuliko aliyemtupa Yeremia. Nami natangaza Mungu akuinulie mtu ambaye atasimama akusemee.
Amen.
Mungu ainue watu watakaosimama wakusemee. Na inawezekana sauti unaisikia ni Mungu amekuinulia ili usikie na nikusemee kwa wale ambao wamekuonea, wale ambao wamekuchimbia mashimo, wale ambao wamekutupa kwenye shimo.
Amen.
Hilo shimo inawezekana ikawa ni magonjwa, umetupa kwenye hilo shimo. Leo natangaza neno hili, unatoka kwenye hilo shimo ambalo umetupwa kwalo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bible inasema Ebed-Meleki alikuwa ni kadhi, akamwendea mfalme akamwambia wamekosea kumtupa shimoni Yeremia ili afe. Mfalme akasema, chagua watu 30 mwende mkamtoe Yeremia asije akafa kwenye shimo. Kumbuka, kadhi alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na nguvu kubwa. Nasema iko nguvu kubwa ya jina la Yesu siku ya leo ambayo inazidi hao waliokutupa, inawazidi hao waliokuchimbia shimo, inawazidi hao ambao wamekushusha kwenye mateso, inawazidi hao ambao wamekuchimbia shimo la mabaya, la matatizo, la magonjwa, la kifo, la mauti, la ukaufu, la ukame, la shida, la adha.
Amen. Amen.
Hilo shimo ambalo umetupiwa, nasema tena leo unaondolewa kwenye shimo, maana yuko mwenye nguvu zaidi ya hao waliokutupa kwenye shimo, naye ni Bwana Yesu Kristo. Bwana amekupitia sauti hii, natangaza utoke kwenye shimo, utoke kwenye shimo, utoke kwenye shimo, unatoka kwenye shimo.
Amen. Amen.
Bible inasema Yeremia yule Ebed-Meleki akaenda akamtupia kamba Yeremia kwenye shimo na akamwambia ile kamba ishikilie, na wakamtoa. Nasema na wewe leo unatoka. Ni kile kitabu cha nabii Yeremia sura ya 38 mstari wake kuanzia wa 6. Hii kisa kinazungumza habari za uadui, habari za watesi. Hapo ulipo si kila mtu anakuwazia mema, wako wanakuwazia mabaya, wako wachawi, wako watesi, wako maadui wanaokuwazia mabaya, wamekutengenezea mashimo mbalimbali ili uzame, ili uzame, ili ufe, ili upotee, usiwepo juu ya uso wa dunia. Kama ambavyo Yeremia walimchimbia shimo la kushuka, alikuwa na maji, lilikuwa na tope. Sasa fikiria kama mtu amezama kwenye tope na alikuwa shimo refu, maana hata wanaomtupia kwenye shimo walimtupia kupitia kamba, akazama pale chini. No mata umezama kiasi gani kwenye matatizo yako, umezama kiasi gani kwenye shida yako, umezama kiasi gani kwenye changamoto yako, Umezama kiasi gani kwenye magonjwa yako, umezama kiasi gani kwenye matatizo lako, isikusumbue. Natangaza neno la Bwana lina nguvu ya kukutoa. Sauti unaisikia ina nguvu ya kukutoa, maana ni neno la Bwana, ni nguvu ya msalaba. Unatoka, unatoka, unaondolewa kwenye magonjwa, unaondolewa kwenye dhiki, unaondolewa jela, unaondolewa kwenye matatizo aina mbalimbali, unaondolewa kwenye magonjwa aina mbalimbali, unaondolewa kwenye matatizo aina mbalimbali, unaondolewa kwenye kesi za aina mbalimbali, unaondolewa kwenye changamoto za aina mbalimbali, unaondolewa kwenye mateso ya ndoa, unaondolewa kwenye mateso kazini, mateso kwenye biashara, mateso ya dhambi, mateso ya kuonewa, mateso ya kurogwa, mateso ya kufedhuriwa, mateso aina mbalimbali. Hilo ni shimo, leo unatoka. Hautakufa kwenye shimo, hautafia kwenye shimo. Roho wa Bwana akamtokea mtu mmoja, akamwinua Yeremia, akasema kwa niaba ya Yeremia, leo tumekuja kusema kwa niaba yako, leo nasimama kusema kwa niaba yako. Kama ulidhania ndio kwisha habari kwa maisha yako, nasema wamechelewa. Hao adui zako, hao watesi wako, hao mashetani, hao wanaokutendea mabaya, hao wanaokuwazia mabaya, wanawaza ufe. Wazo la Mungu ni kuishi, nami natangaza pokea kuishi, pokea neema ya Bwana, pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea upenyo, pokea kufunguliwa. Rema shatapa na kutabiria Mungu akuinulie mtu atakayekutoa kwenye shimo lako, atakayekutoa kwenye matatizo yako. Yuko mtu ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kukutoa kwenye hilo shimo. Yeremia alifikiri ndio mwisho, maana wamemtupa akamwacha kwamba afie huko, afie kwenye shimo, wapoteza historia ya maisha yake. Nasema ushuhuda na historia ya maisha yako itaendelea, hautakufa hata uliyekata tamaa. Nasema wacha kukata tamaa, neno la Bwana ni nguvu ya kukutoa. Unatoka kwenye shimo, unatoka kwenye shimo, unatoka kwenye adha, unatoka kwenye changamoto, unatoka kwenye majaribu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema haya, nataja namba simu ya 0765816503. Utaandika jina lako, utaandika kinachokusumbua. Kwa mfano, shimo ambalo shetani amekunasa nalo, yawezekana ni magonjwa au ni ulevi. Unasema jina lako, unaandika, unasema kwenye shimo la ulevi natoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaandika hivyo, kwenye shimo la dhambi natoka, kwenye shimo la magonjwa natoka, kwenye shimo la madeni natoka, kwenye shimo la mateso natoka, kwenye shimo la utasa na ugumba natoka, kwenye shimo la biashara ngumu isiyozaa natoka, kwenye shimo la kuonewa natoka. Utaandika namna hiyo shida inayokusumbua. Kila mtu ana shimo lake. Yeremia alitupa kwenye shimo, wakamtupia kwenye shimo limejaa matope, amezama kiasi kwamba ingekuwa mwisho asingeweza kuishi tena. Ebed-Meleki akamwambia mfalme, huyu Yeremia walichomtendea sio sawa, sio sahihi, akakataa. Ndipo mfalme akasema, nenda upesi, chagua na watu 30 mkamtoe Yeremia asije akafa. Kama Yeremia aliokolewa maisha yake, alihurumia uhai wake, leo maisha yako yanahurumiwa, leo uhai wako unahurumiwa, leo ndoa yako inahurumiwa, leo biashara yako inahurumiwa, leo maisha yako yanahurumiwa, leo nyumba yako inahurumiwa, leo familia yako inahurumiwa.
Amen.
Pokea neema ya Bwana, afya yako inahurumiwa, maisha yako yanahurumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hapo unaponisikiliza, hapo unaponipata sahihi, naamuru nguvu ya Mungu, naamuru uponyaji kwenye maisha yako, naamuru baraka kwenye maisha yako. Wewe ambao uko kwenye bodaboda, wewe ambao uko kwenye bajaji, wewe ambao uko kwenye gari, wewe ambao uko nyumbani kwako unatupata, natangaza kwa jina la Yesu. Wewe ambao unasafiri uko safarini, wewe ambao umetulia nyumbani kwako unatupata sahihi, nataka kuomba kwa ajili yako. Kila shimo ambalo limekabili maisha yako leo unatoka kwenye shimo, shimo la vichomi, vidonda vya tumbo, kifafa, kansa, presha, magonjwa aina mbalimbali, ndoto mbaya, matatizo aina zote, leo unatoka.
Amen.
Hilo ni shimo. Dunia ina mashimo ambayo yamechimbwa kuwatesa watu. Magonjwa ni mashimo ambayo yameweka kutesa watu, lakini leo hautakuwa mgonjwa. Natangaza uzima, natangaza afya. Pokea afya, rema shata, uwe mzima. Kila shimo, kila shimo unatolewa, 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 unatoka kwenye kila shimo kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza afya, natangaza baraka, natangaza uponyaji. Pokea uzima. Wale wanasumbuliwa na tumbo la uzazi, shika tumbo lako, pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Amen.
Magonjwa yote toka kwenye mwili, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baraka za uzima zinaingia kwenye maisha yako, pokea uzima. Kila mashimo, mashimo ya kichawi, mashimo ya mashetani, mashimo ya baraa, mashimo ya ajali, mashimo ya kuharibikiwa, mashimo ya matatizo, mashimo ya misiba, majanga mbalimbali, toeka achia, toeka achia, toeka achia, toeka achia. Ni moto na nguvu ya msalaba na nguvu ya uzima.
Amen.
Uwe mzima, uwe mzima, pokea uponyaji, pokea uzima. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, na kuona wewe unafunguliwa hapo ulipo, miguu yako inafunguliwa, tumbo linafunguliwa, kichwa kinafunguliwa, mikono inafunguliwa, moyo inafunguliwa, mapigo ya moyo yanakaa sawa, vidonda vya tumbo vinakimbia kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Magonjwa yote, matatizo yote, roho za madeni, roho za mateso, roho za kataliwa, roho za kuachika, roho za uharibifu, mipango yote ya kishetani kwenye maisha yako leo inaharibika. Pokea nguvu za Bwana, pokea uweza wa Bwana. Rema shata, walimwonea Yeremia wakamtupa shimoni, Mungu akamwinulia Yeremia mtu mwenye nguvu kuliko waliyemtupa. Nasema waliokuonea hawana nguvu, Mungu amekuinulia mtu mwenye nguvu kuwazidi wao, naye ni Kristo Yesu. Kwa neno hili nimekuja, nimekuja kwa pawa hii, kwa pawa hii nazimisha hao waliokutupa, navunja mikono yao, nayo mashimo yao yanakuachia, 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 yanakuachia. Power, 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 power.
Amen.
Repeshetepa, moto, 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 moto. Remasatapa. Watashangaa umetoka, watashangaa umetoka. Waliomtupa Yeremia wakafikiri amekufa, wakashangaa wanamuona tena ametoka. Watashangaa umetoka. Wanaofikiria kwamba kwisha habari yako, watashangaa umetoka. Remashata, ramashata. Wanaodhani unakufa kesho kutwa, watashangaa unatembea barabarani, umeshakuwa mzima. Waliodhania kwisha habari ya maisha yako, wataona tena Mungu amekuhurumia. Natangaza uzima, natangaza afya, natangaza baraka, natangaza urejesho. Waliodhani utafilisika, Mungu anakulisha tena utukufu, anakupa neema, anakupa ushindi. Remo shete ribo shete masata.
Amen.
Na kama uko mtu hujaokoka, unatamani kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, nifuatishe sala hii. Sema, e Bwana Yesu, nisamehe dhambi, ninatubu dhambi zangu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, nisamehe dhambi. Ninatubu dhambi zangu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa, kwa moyo mtu amini na kwa kinywa ukiri ya kuwa Yesu ndiye Bwana.
Imeandikwa, kwa moyo mtu amini na kwa kinywa ukiri ya kuwa Yesu ndiye Bwana.
E Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa.
Ee Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa.
Tangu sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Tangu sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hongera kwa kuokoka. Yesu wa mbinguni akubariki na akupe neema. Bye bye. Ni rafiki yako Nabii John Lwesya. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless everybody. Amen.